Mkishakuwa chama cha ushirika, mna fursa ya kupata mikopo sehemu nyingi kabisa. Tutaendelea kukaa karibu na viongozi wenu ili kuendelea kuwashauri muweze kuendelea namna gani. Mnaweza kupata mkopo kama chama cha ushirika, na huo mkopo ukichukuliwa na chama cha ushirika unasimamiwa, unagaiwa kwa wanachama kutokana na mahitaji yao, alafu viongozi watasimamia kulipa, kuhakikisha kwamba marejesho yanarejeshwa kwenye mikopo ambayo mnapata. Kwa hivyo kuwa chama cha ushirika tayari mnaweza kukopa benki, mnaweza kukopa kwenye mifuko. Kama mnafahamu, serikali ina mifuko mingi ya kutoa mikopo ambayo ina riba nafuu sana. Kwa hiyo mnaweza kupata pia huko, na kwa hivyo mjiweke tu vizuri. Kwa kweli mimi ninachoamini katika mikopo yote popote mtakapokwenda inahitaji historia, kwamba mmeanza SACCOS yenu mwezi wa 3, wangependa kuona akaunti yenu inavyokwenda, kila siku mnaweka hela, mnatoa, mnaweka hela. Mwaka mmoja miwili unakuwa tayari umetengeneza historia ya kuweza kupata mkopo mzuri tu. Kwa hivyo muendelee vizuri, na ndio maana nasema kwamba uongozi ni muhimu na maelewano ni muhimu ili kusudi muweze kufaidika mkiwa pamoja. Bahati nzuri sana, mdhamini wenu mkubwa ni benki ya CRDB, na vile vile sio mdhamini tu, ndio ambaye mmefungua akaunti kwake. Mkurugenzi wa benki ya CRDB ni mwenyekiti wa bodi wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika, ambayo Tume ya Maendeleo ya Ushirika ndipo mnaposajili na ndio ambao wanakuwa ni walezi wenu kama SACCOS. Kwa hiyo mko kwenye mikono mizuri kabisa na mtafaidika sana kwenye mambo mazuri. Sasa jambo jingine la muhimu ni kwamba sisi kama serikali, huku ndani ya serikali, nakumbuka Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameanzisha, amejicommit, tuseme amejitoa kimataifa kusema kwamba yeye atasimamia uwezeshaji wa wanawake kiuchumi, kuhakikisha kwamba kuna usawa wa kijinsia na kuhakikisha kwamba mwanamke wa Kiafrika na wa Kitanzania anawezeshwa kwa kuwa na sheria na huduma mbalimbali za kisheria na za kiuchumi ambazo zitamsaidia kumweka mahala pazuri. Na kwa kweli uanzishwaji wa SACCOS hii ni katika mambo ambayo yamewekwa katika mpango kazi wa kuhakikisha nchi hii inaweza kumsaidia Mheshimiwa Rais aweze kufikia azma hiyo. Mimi nimefurahi sana kwanza kwa kuanzisha SACCOS hii, lakini vile vile mimi niko kwenye jukwaa hilo jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi la Dodoma, niko kwenye hilo group na naona kabisa wanawake wanapochakarika. Hongereni sana.
Ndugu mgeni rasmi, uwezeshaji wanawake kiuchumi ni mojawapo ya mkakati wa serikali katika kujenga uchumi wa taifa linalojitegemea hadi kutufikisha kwenye uchumi wa kati kwa msingi wa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020-2025, Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025, Sera ya Maendeleo ya Wanawake 2000, utekelezaji wa maazimio ya Ulingo wa Beijing miaka 25, Ajenda 2030 ya malengo endelevu, hususani lengo namba 5 linalohusu usawa na jinsi ya kuwezesha wanawake kiuchumi na ajenda ya maendeleo ya bara la Afrika ya mwaka 2063. Ndugu mgeni rasmi, kupitia jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi mkoa wa Dodoma ambalo linaongozwa na mwenyekiti. Ndugu mgeni rasmi, mitaji inayowawezesha wanawake kuanzisha miradi ya kibiashara ndani ya mkoa ni mikopo ya vikundi inayotolewa na halmashauri na taasisi nyingine za kifedha pamoja na ruzuku mbalimbali zinazotolewa na serikali na taasisi binafsi. Pamoja na mafanikio ya Baraza la Uwezeshaji Wanawake Kiuchumi katika kuratibu elimu ya ujasiriamali kwa wanawake ndani ya mkoa wa Dodoma, mtaji wa biashara umekuwa ni tatizo sugu linalosababisha wanawake kujiingiza katika mikopo umiza maarufu kama kausha damu. Ndugu mgeni rasmi, kufuatia ahadi ya mkuu wa mkoa, aliweza kushirikiana na jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi. Mkuu wa mkoa Wa Dodoma kuzindua Dodoma Women Sacos mnamo tarehe 27 mwezi wa 3 2023 kwenye kongamano lililoandaliwa na Jukwaa la Uwezeshaji Wanawake Kiuchumi mkoa wa Dodoma na kupewa jina la Women Connection. Lengo la SACCOS hii ni kuongeza wigo wa mikopo nafuu kwa wajasiriamali, mtu mmoja mmoja, ili kuepuka wanawake kukopa mikopo umiza.